Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuja hapa kuja kuchukua hela za Mama Samia, kama unavyoona hapo milioni 5 watu washabeba, vijana washabeba hapo. Na msemaji wa serikali Mama Samia anasema hana mbambamba, anasema na kazi endelee, pesa zipo. Anasema hatokafunga goli pick up, anasema pesa ipo. Kwa hiyo tumekuja kuchagiza chagiza. Unajua kuna siku kama kadhaa, unajua kule Mali tulikwenda kwa ajili ya kutafuta pointi 3 muhimu, lakini mwisho wa siku tukaambulia pointi 1. Hiyo pointi 1 hiyo nikiangalia katika kundi letu kama kuna timu fulani hivi ambao wapo chini yetu sisi, maana kule chini kule namwangalia TP Mazembe ana 6, namwangalia Bamako na pointi 2. Sasa baada ya ile sare TP Mazembe naye kama kapatapata kamoyo hivi, ukimwangalia Bamako naye kama kapatapata kamoyo hivi, maana wale wanakwenda sasa kwa zile hesabu za haraka haraka, wanasema kama Yanga, maana sasa hivi kundi letu ambaye mwenye ana pointi nyingi ni yule Mwarabu ambaye alitufunga goli 2 ana pointi 7. Anakuja mimi na pointi 4, anakuja TP Mazembe ana 6, ana pointi 3, anakuja huyu Bamako na pointi 2. Sasa huyu Bamako anapiga hesabu kwamba nikienda Benjamin Mkapa, yani Dar es Salaam, yani Tanzania, kwamba anasema nikienda pale labda kwa mfano nikafanikiwa kupata ushindi, anasema atakuwa na pointi 5, na maana atatushusha kutoka nafasi ya pili, tutakaa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Na TP Mazembe naye anaomba aende akashinde kule na pointi 6 ili tuweze kutushusha mimi na Bamako. Kwa hiyo unaona jinsi gani kundi letu sisi kuna timu bado zimeleta matumaini, lakini na sisi bado tunasema kwamba mechi hii ya tarehe 8 hakika si ya kilele mama.
Twende tuzungumze leo, mmepata shabiki mpya Haya Shimaru. Unadhani ongezeko la mashabiki ambao sio wa Tanzania kuipenda klabu ya inachagizwa na nini?
Unajua mimi nimekueleka kama unanisikilizaga vizuri ninavyoongeaga, Tanzania yote, Afrika Mashariki, duniani kote, wote ni wananchi, na ndio maana ikaitwa timu ya wananchi. Na hata ukiondoa hiyo wananchi, kuna ile Dar es Salaam Yanga Africans, ina maana watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote. Kwa hiyo unaona jinsi gani Afrika zima duniani kiujumla wote ni Yanga. Ukimwona mtu anashabikia ile timu ya watoto wa Mudi wale aka Simba, huyo yani naweza nikasema kwamba yani yule ameamua kuwakataa wazazi, akaamua kujitenga, kama mtu anasema kwamba nimetoka kwa wazazi nimeenda kujitegemea. Lakini unaoona wote ni Yanga, wote ni wananchi, kwa sababu Dar es Salaam Yanga Africans, yani Afrika yote. Na ndio maana ukiangalia hata Yanga alivyotua pale Mali, unaona jinsi gani wananchi wote walishindwa kuishabikia timu ya Mali ya Bamako, wote wakawa wanaiunga mkono Yanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi kila tunakokwenda, yani mashabiki wapo huko huko, tena Yanga inapendwa kwa sababu huwezi kupenda vitu vyekundu, lazima upende njano na kijani. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata yule Mchina sio mara ya kwanza, mara ya pili, kama mara ya tatu pale Taifa nishakutana naye karibu mara ya tatu mara nne, karibu hapa sisi nimekutana naye mara 2 hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani Wachina wote Yanga, wala ukija Waarabu, wazungu wote ni Yanga. Na mwenyewe unakuwa na ushahidi. Tukiendaga kucheza Benjamin Mkapa pale tunaonaga Wachina, wazungu pale, sijui wa Amerika, wote Yanga. Kwa hiyo nchi hii tuseme dunia hii sio nchi, duniani kote imetawaliwa na Yanga. Hakuna mtu mwenye logo nzuri kama ya Yanga, kwa sababu ukiangalia logo ya Yanga imekaa vizuri vizuri, kwa sababu ukiangalia mpira umegawanyika katika makundi matatu, kuna netball, kuna masumbwi, kuna football. Lakini ukiangalia logo ya Yanga na yenyewe iko hivyo hivyo. Sasa kama wewe mtu ana logo imekaa kimpira mpira, kwa nini asipende mpira? Sasa unakuja kumweka.
Twende hapa kwanza kwenye Azam Federation Cup. Clement Mzize ana magoli sawa na Moses Phiri. Unamwona Clement Mzize akiibuka na ufungaji bora kwenye Azam Federation Cup?
Hapo unajua unapomfananisha kwanza Clement Mzize, Umemfananisha na Moses Phiri.
Sijamfananisha. Nimesema wanalingana magoli.
Wanalingana. Alafu mimi ninachoona cha ajabu, unajua nini? Unajua utofauti uko hapa. Unajua Clement Mzize na huyo Phiri. Yaani unaona sasa Phiri ametoka nje za nje, lakini Clement Mzize ni muhe mwenzangu kutoka Iringa. Sasa muhe anashindana na mtu ambaye ametoka timu za mataifa mbali.
Kwa yeye mnasemaje?
Kwa kie kwamba yule mnyaluko vangu. Kwa yule mnyaluko vangu.
Kwa maana
yani ndugu yangu, yani Clement Mzize kwa kie tunasema kwamba mnyaluko vangu, yani kwa Kiswahili ni ndugu yangu.
Kwa hiyo kama ungeacha kushabikia mpira maki ungekuwa sawa sana yeye.
Yani mimi kama ningesema nikamata ile football, yani sasa hivi ningekuwa labda naambatana na Clement Mzize. Na ndio maana nakwambia Iringa yote ile wachezaji wapo kibao. Hata kuna mchezaji fulani hivi alimchukua gala watoto wa Mudi wale ametokea pale mkoa wa Iringa. Kwa mkoa wa Iringa bado una vipaji vile vile. Ingawa si kitu gani kinachotuangusha.
Kushaga katika mkoa ile tulikuwa na timu ambayo inaitwa Lipuli, lakini sielewi iliporomokea wapi. Kwa Clement Mzize sasa kumbe yupo juu tena, naweza nikasema yuko juu kuliko Pili, kwa sababu haiwezekani mtu ametoka Iringa aenda akashindane na Pili kutoka sijui anatoka sijui Zambia huko. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale wenzetu sasa hivi kumbe Pili sasa hivi hashindani na Mayele, sasa hivi anashindana na Clement Mzize. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kumbe ina wachezaji ambao wapo hapa hapa Tanzania wana ubavu wa kushindana na mchezaji ambaye anatoka nje za nje. Sasa je, kama Yanga ina wachezaji wa ndani wanashindana na wachezaji wa nje, je, nikiwaweka kina wachezaji kutoka nje kina Aziz Ki, kuna mtu kwa hiyo unaweza ukamtoa Aziz Ki aende akashindane na kina Fernandes kule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani, huo ndio tofauti kwamba Clement Mzize yuko juu kuliko Pili, kwa sababu haiwezekani Pili atoke nje aje ashindane na Mtanzania, kitu ambacho tunajivunia Yanga. Kwa hiyo ndugu yangu, unavyomfananisha Clement Mzize na Pili, kwa hiyo angalia kwanza hata ubora wa Clement Mzize.
Twende hapa, mlimpa majina mengi Air Defender, namzungumzia Mamadou Doumbia, mpaka leo wananchi hawamuoni.